Bwana Marioo, msanii Marioo tumemnasa bwana, kumbe anatumia maroboti tu ili aweze kupata views nyingi. Nilikuwa nashangaa mbona goma hili sasa hivi Gen Z wameamua hawaendi YouTube kusubscribe wala kuview, lakini ghafla tu Marioo ameachia ngoma imefika milioni 1 ndani ya siku moja. Kwani Gen Z itakuwa wamesaliti wenzi wao? Kumbe bwana msanii Marioo amewekeza sana kwenye promotion na ile ya kulipia marobot, views zinasonga tu. Wajua mziki wa sasa kwa siku hizi mtazamaji, sio kama wa kitambo tunaanza kuuza CD, unatembeza kaseti kutoka Mwanza hadi unatoka Mwanza hadi Dar es Salaam huko bado unazungusha CD tu. Siku hizi bwana unalipia pale pesa, ngoma yako inatamba tu, inapata views kama kawaida. Hizo views kama hizo ndo watu wanaita roboti. Kama ulikuwa hujui roboti. Sasa msanii Marioo bwana, ngoma yake ikaingia trending nambari 1 pale. Ikawa inashikilia nafasi ya juu kabisa, lakini kumetoka ngoma nyingine, sababu hii ngoma Marioo inajulikana kama vile Olua. Lakini kuna ngoma fulani imeweza kuachiwa na mwamba anajulikana kama vile Nay wa Mitego. Ngoma hiyo inajulikana kama vile Tupo Bize. Yaani anazungumzia kuhusu vile ambavyo wananchi wako sasa hivi wananchi wako bize na mambo mengine, hawako bize na mambo ya mziki tena, sababu wasanii ambao tulikuwa tunajua ni vioo vya jamii wameweza kuwakataa mashabiki zao kwa pale ambapo wa mashabiki walipokuwa wanahitaji msaada wao. Sasa hivi kila msanii apambane na hali yake, ndio ile ngoma Nay wa Mitego inaeleza hivi, nasema kwamba bwana sasa hivi tupo bize. Ngoma ya Nay wa Mitego ikafanya vizuri sana, imekuwa trending nambari 1 ndani ya siku moja tu ikapata viewers 300,000, 300,000 mtazamaji, na ni organic views. Tukizungumzia organic views ni zile views ambazo wananchi wenyewe wamekuja, mashabiki wenyewe wameamua kusapoti wenyewe, hakuna kulipia robots, yani hakuna kulipia promotion eti pelekwe views zije zenyewe kama vile za marobot. 300,000 lakini kutoka kwa wananchi kusupport. Mpaka sasa hivi tunavyoongea, bwana, ngoma ile imeweza kushika trending nambari 1. Imeweza kuitoa ile ya Marioo. Hasa ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana, na sio Nay wa Mitego hajaishia hapo, bali ameweza kuahidi kwa kusema kwamba sasa hivi kuna goma lengine la kufunga mwaka ambalo linakuja, hilo ni kiwemo Nay wa Mitego akiwa amemshirikisha Roma Mkatoliki. Sasa hili litakuwa ni ngoma fulani la kufunga mwaka na ambayo itakuwa ni ngoma ya kibabe tu. Mtazamaji wewe tegea hapo, kila kitu mimi nitakuletea wewe, cha msingi tu subscribe, like alafu share. Habari zote utakuwa unazipata, ngoma ikitoka utakuwa unaipata pia. Usahau ku comment, usahau ku like, subscribe pia ili tuzidi kwenda pamoja. Unapo subscribe, unapo like, unapo view, basi unanipa motisha na mimi nazidi kukuletea habari na udaku wote wa nchini hapa. Lakini ninapopost na wewe au view au like au subscribe, basi kidogo unanirudisha nyuma. Mimi mshikaji wako wa Umbea Media TV. Kwa hiyo utakuwa umenisikia mtazamaji, fanya kama hivyo na habari zote itakuwa unazipata. Ngoma mpya inaandaliwa sasa hivi. Nay wa Mitego amesema hii ngoma yake ambayo inajulikana kama vile Tupo Busy tuifikishe trending nambari 1, halafu pia tuifikishe viewers milioni 1 ndani ya siku 5, itakuwa ipo vizuri. Halafu anatubwagia hilo jigoma lengine. Uko tayari kuisikiliza mtazamaji? Zidi kuwa nami, tazidi kukujuza mambo mengi.